Mbona unijibu wewe? Unaishi wapi?
Kwa Keni shangazi, lakini nakuomba usimwambie mtu yoyote.
Ni vile sina mudi tu. Lakini ningekuwasha mabao wewe Tekla wewe. Hey.
Shangazi, nakuomba usinikasirikie.
Hivi huoni aibu hayo unayosema? Hivi ni kweli unaishi kwa Keni?
Shangazi, ndio sehemu ambayo nimeona pekee mimi kukaa. Naomba unielewe shangazi.
Nakwambia ondoka hapa Tekla. Halafu usije ukasema ulikuja hapa. Sitaki hizo stress na ndugu zangu, sawa?
Lakini shangazi, ningerudi kwa baba na mama bila talaka, wangenirudisha kwa Juma.
Hata mimi saizi nakuamuru urudi kwa Juma. Huyo nani sijui ni Keni, sijui ni nani, simjui na simtambui kabisa. Ondoka hapa. Nimesema sitaki shida na walimwengu, sawa? Muone kwanza.
Wifi, nimefurahi kukuona, karibu.
Mimi ndo natakiwa nikukaribishe wewe kwa sababu umenikuta.
Nimetoka kwa shangazi wifi. Yaani sijui hata niseme nini.
Nikitazama macho yako yananiambia ulikuwa unalia. Shida nini?
Yaani sikuwa na jibu jingine la kuwapa. Nimemwambia shangazi ili ajue mimi niko wapi. Mimi ni binadamu wifi. Lolote linaweza kunikuta. Kwa hiyo lazima wajue niko wapi.
Kabla haujaniambia naelewa. Umemwambia upo kwa Keni, sio? Tekla, binafsi mimi nakuelewa sana. Lakini nikwambie tu ukweli. Kuishi na Keni mnapotezeana tu muda.
Naamini katika mapenzi yangu mimi na Keni, siku moja watakuja kuelewa kuwa tunapendana.
Sawa. Mimi sio mkaaji sana hapa. Kesi yenu mimi nitakuwa mpenzi mtazamaji tu.
Usiseme hivyo Wizo, nakutegemea.
Tekla, nisikupe matumaini. Mimi katika familia sio msemaji mkuu. Kwa hiyo usinikie guarantee kabisa. Sio, unanielewa? Umekalia kutikavu. Maana kwa ulichokifanya mumeo anaweza kwenda kukushtaki. Kwa sababu hakukupa talaka ya maandishi.
Yaani nipo njia panda Wizo. Sijui hata nafanyaje.
Abduli, naomba usinifukuze. Nataka kuongea na Keni.
Diana, we ni kiboko kinoma. Nimeona ving'ang'a wengi ila wewe Pro Max.
Abduli, usiseme hivyo. Napitia changamoto sana. Mimi siwezi bila uwepo wake.
Huwezi kuforce vitu Diana. Kwa nini usimove on? Hiki unachokifanya sio sawa nakwambia.
Abduli, naomba msaada wako. Niko tayari kukupa pesa.
Hujanipata bado. Siwezi kumsaliti kakaangu hata siku moja. Wewe nenda tu.
Sawa. Nipe namba yake anayotumia. Maana ya zamani simpati.
Sina ridhaa ya kutoa namba yake mwenyewe bila kutaka. Kwa hiyo siwezi kukupa.
Abdul, tuheshimiane. Tuheshimiane mdogo wangu. Unaingiaje chumbani kwangu kama chooni?
Brother, mbona unapenda balaa sana ndugu yangu? Sawa, alikuwa ni mchumba wako, lakini zilitokea tafrani hapo kati. Isitoshe, yule alikuwa ni mke wa mtu kaka. Unapata wapi paa kuishi naye hapa?
Umemaliza kuongea? Wewe dogo, usinizoee vibaya. Usivuke mipaka. Nitakukanda asubuhi asubuhi sasa hivi. Sitaki mazoea na watoto wadogo.
Kwa hiyo kaka, kukwambia ukweli, leo nimekuwa mtoto mdogo.
Abduli, sina mudi leo. Please. Toka chumbani kwangu. Wakuzoeana sasa. Shenzi. Kuna nini mpenzi wangu? Mbona kama umekuwa mnyonge sana? Sasa ukiwa kimya hivyo nitajuaje mpenzi? Niambie unasumbuliwa na nini?
Abduli kipenzi,
Abduli kafanyaje?
ni kama hafurahii uwepo wangu mimi hapa. Na hana amani na mimi kabisa, najisikia vibaya Ken.
Sikia my love. Asikuumize kichwa mtoto. Kwanza bado mdogo sana. Na naona sasa hivi arudi tu nyumbani.
Hapana, yaani arudi nyumbani kwa sababu yangu? Hapana my love, mwache tu tuongee naye.
Hapana. Unajua Abduli amekosa heshima sasa. Nisije nikampiga nikapata kesi na wazazi wake.
Eti wazazi wake, si wazazi wako pia?
Kuwa na amani mpenzi wangu, sawa? Baadaye. Acha niende jogo sasa. Habari yako dada?
Salama.
Mbona usiku usiku? Kuna shida kwani?
Keni, mbona unapenda kujitafutia matatizo mdogo wangu? Hujamaliza hili unaingiza hili. Ni kweli kabisa?
Dada, mbona unapenda kulaumu sana? Ulipaswa uje usikilize na upande wa pili ambao ni mimi.
Nisikilize nini Keni? Wakati naona kwa macho yangu mwenyewe, alafu unasema nisikilize?
Dada, haya ni maisha yangu. Naomba uniache. Usiniingilie tafadhali kabisa.
Sio kuishi na mke wa mtu Keni. Tena kwa swala hili sitakaa kimya.
Huyo sio mke wa mtu. Ni mchumba wangu mimi wa kitambo. Aliolewa lakini kaachika.
Una uhakika gani kama ameachika? Bado hajapewa talaka. Yule ni mke wa mtu. Tena kaa mbali naye yule dada. La sivyo utamaliza. Nadhani umenisikia. Umemaliza la Diana, unaleta lingine. Hili halitavumilika. Na unajua kabisa mamako akifika hapa nini kitatokea. Ni kwenda kuishi kwenye nyumba za familia.
Lala mpaka saa hizi. Unaonekana unawaza mbali sana.
Familia inanichanganya sana mpenzi wangu. Mbona kama sina bahati jamani?
Mimi siwalaumu. Upo sahihi. Maana hata maongezi ya dadako niliyasikia.
Mimi ni mtu mzima. Nina maamuzi yangu. Yaani mpaka nawaza kwenda mbali, maana siyawezi kabisa ya maisha.
Lala, ni usiku unajua. Pakikucha tutapata majibu kamili.
Hata usingizi wenyewe nautoa wapi mpenzi wangu?
No my love. Lala, usijipe stress. Yatakwisha siku moja.
Asante kwa kutonikatia tamaa mpenzi wangu. Ninaahidi nitakupenda hadi mwisho wa pumzi yangu.
Habari yako?
Sijaziandika. Nina shida na mwenye nyumba.
Samahani dada, mimi ndo mwenye nyumba, unataka nini?
Unataka nini Diana?
Naomba tuongee kama hutojali.
Diana, sina muda. Alafu naomba hii ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuja hapa. Mpenzi, siku nyingine ukimwona huyo hapa, ita polisi au piga kelele za mwizi.
Sawa mume.
Yaani Ken, ndio imefikia hatua unanidharau mbele ya mwanamke wako kweli?
Toka Diana, kabla sijakuitia polisi sasa hivi. Ondoka. Toka. Abdul, sitaki stress. Hapa ni kwangu. Kwa hiyo sitaki kupangiwa masharti.
Kwani mimi nimefanyaje bro? Mbona sikuelewi?
Kama unataka kuishi na mimi hapa, utafuata masharti yangu. Hauwezi rudi kwenu, sawa? Tekla ni mke wangu Abdul, na siwezi kumwacha hata iweje.
Sawa brother, mimi nimekuelewa.
Sio kunielewa tu Abdul, na usikie. Sasa ole wako uende kinyume na mimi dogo. Sitojali kabisa kama wewe ni ndugu yangu.
Kweli bro amekasirika. Na mimi kurudi nyumbani siwezi hapa. Ah, Abdul, mpunguza mapepe basi.
Naanza kurudi kwetu Ken.
Hapana Tekla, mbona unataka kuniacha njiani katika safari tulioanzisha pamoja?
Mazingira sio rafiki Ken. Huoni kama bahari imechafuka?
Usikate tamaa, itakuwa shwari tu.
Sioni hata hiyo dalili ya kuwa bahari shwari. Kuna wakati mpaka nafikiria kurudi kule kwa mume wangu.
Tekla, umenichoka kiasi hicho, ina maana unipendi tena?
Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda, lakini unajua ninayopitia. Katika familia yenu unanipenda wewe peke yako.
Tosha my love. Sio lazima akupende ukoo mzima. Nikikupenda mimi peke yangu inatosha. Please, usiende kipenzi changu. Tabaki na nani mimi? Mbona najali na kuthamini uwepo wako? Nitakufa ukienda.
Amelala na umu. Anasema mtaongea kwenye simu.
Sijakusikia. Umesema?
Punguzeni visa ndugu zangu. Sawa dada? Nitakuja kuhama katika hili eneo na msijue wapi naishi.
Ken, kwa sababu tu unaambiwa ukweli. Sisi tunakupenda. Na ukumbuke kuwa huyu ni mke wa mtu. Au haujui kuwa mke wa mtu ni sumu?
Maziwa yapo dadangu. Punguzeni kunipangia. Kila mmoja na life yake. Sawa? Siku ambayo na wewe utaolewa, utakuja kujua uchungu wa kufuatiliwa na ndugu. Jeti, ukiniharibia mahusiano yangu, Tekla akaondoka, sahau mimi ndugu yako. Sahau kama tulizaliwa tumbo moja, lakini sahau kama tulicheza pamoja.
Nakusikiza kijana, mbona huongei?
Nashindwa nianzie wapi mzee. Lakini mimi nilitaka kuongea nawe kwa kina kidogo.
Wewe ongea tu.
Nilitaka niongee na Selina nimuombe radhi kwa mara nyingine tena. Hasira sana mzee wangu. Mimi nilijua kama nikifanya vile nitakuwa nimepunguza hasira zangu.
Mbona unaongea kimafumbo mafumbo? Ungefanya nini?
Mzee, Selina alikuwa na mchepuko pale nyumbani kwake anaitwa Asha. Na Asha alikuwa na mahusiano na mpenzi wangu. Nilichukia sana mzee. Na niliwapiga picha ukiwa faragha. Nikaona nitumie kama njia ya kulipiza kisasi.
Hivi unajisikia unachoongea?
Nisamehe sana mzee wangu. Mimi sikuliplani hili jambo. Na najua nimemkosea sana Selina.
Uamini macho yako kama ni mimi, sio?
Kwa hiyo ulikuwa unatufuatilia. Wewe mwanamke mbona king'ang'a wewe?
Nahitaji kuonana na Keni, sio wewe.
Kama hutaki kuongea na mimi sawa. Basi heshimu mapenzi ya kakaangu. Au hujui kama ana mpenzi sasa hivi?
Kwa nini unipendi Abdul? Kwani nimekukosea wapi shemeji yangu?
Sina shemeji kama wewe. Mimi shemeji yangu ni mmoja tu. Na tumemwacha nyumbani.
Sawa. Ila mimi siondoki hadi aje Keni hapa.
Unajua Diana anatia hasira sana. Alafu unanipa na huzuni kabisa. Mimi siendi huko ndani, siruhusi kabisa kwenda ndani.
Kwani nani amesema anaingia ndani?
Mimi namsubiri tu hapa hapa nje.
Sijawahi kuona demu ambaye hataki kuachika. Ila wewe naona unamtafutia kesi kakaangu.
Kijana, hivi unajisikia unavyoongea? Unanipa uchungu sana.
Samahani baba.
Hivi wakati unafanya yote haya, ulifikiria kwamba Selina ana wazazi? Yaani wewe ulijihangaikia wewe tu? Yaani hata ukiweka uso wa huzuni kiasi gani haisaidii chochote. Umeipa familia yangu aibu, aibu kubwa mno.
Samahani sana baba. Ni hasira.
Hasira. Hasira maana yake nini? Mwanangu hajakukosea. Wewe utakao kudili na huyo mwanaume mwenzio.
Sijui nianzie wapi baba. Ndio maana mimi nimekuja kwako. Hii dhambi inanitafuna sana.
Abdul, mimi niko tayari kufa kwa sababu ya Ken. Siwezi kuona Ken akiwa na mwanamke mwingine.
Lakini Diana, unajua mwenye shida ni wewe. Kwa sababu kwa uchafu uliofanya, hata ningekuwa mimi siwezi kuwa naye kabisa, nakwambia.
Nimejirekebisha Abdul. Yaani naumia kiasi kwamba natamani hata nijiue.
Kufa tena kufa Diana. Yaani unajua nakuchukia kiasi cha kwamba hata katika msiba wako naweza kula, nikanywa au nikafanya na sherehe kabisa. Nikwambie kitu, wewe nenda. Unajua hamna anayekupenda hapa. Sio sisi, mpaka familia nzima imeshakuchukia wewe. Umefanya makubwa sana.
Kulikuwa hakuna haja ya kufanya yote Ken. Maana kama kufanya ushafanya tayari na ushavunja ndoa yangu.
Nafsi yangu inanisuta mno. Sijui nieleze vipi. Naumia sana. Najiona kama ni mkosaji kwako.
Kuwa na amani Ken. Mimi nimekusamehe kwa roho moja.
Kweli Selina, unajua nafsi yangu inahitaji sana kutulia.
Nimeshakusamehe Ken. Wewe nenda tu. Babangu ana hasira sana. Kwa hiyo unaweza tu ukaenda.
Una shida gani na mimi Diana?
Ken, naomba kuongea na wewe private.
Nisikilize mwanamke. Sina muda huo. Alafu naomba kaa mbali na maisha yangu Diana. Kaa mbali.
Ken, mimi siwezi. Naomba nafasi nyingine. Siwezi kuishi bila wewe Ken. Ken, naomba nafasi kwa mara ya mwisho. Nimegundua siwezi kuishi bila wewe, please Ken.
Tony.